Karibishe msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la BORA NISINGEZALIWA. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Edson anapewa taarifa ya kwamba anahitajika kwenda safari ya kikazi nchini Uingereza, siku chache tu baada ya yeye kufunga ndoa, na sikujua nini ambacho kinafata na kipi ambacho kitajiri. Endelea kufuatilia simulizi hii katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Andika BORA NISINGEZALIWA, utaipata vyema kabisa. Hii ni sauti ya Faustin Madirisha. Karibu tusonge mbele na sehemu ya 7. Ndoa yangu ndiyo kwanza bado changa, eti leo naambiwa habari za kuumiza moyo wangu. Tulizipokea taarifa kwa huzuni sana, huku mume wangu akiwa hana furaha kabisa. Nilijitahidi kumweka sawa angalau akubaliane na hali halisi, lakini hakuonyesha furaha yoyote. Basi aliamua kwenda kazini kuomba kibali cha kuondoka na mimi, lakini walimkatalia. Alizidi kuchanganyikiwa, ilibidi afanye vile walivyopanga. Mume wangu safari yake ilifika. Nyie tulilia sana haswa. Mimi sikufurahia kabisa ndoa yangu. Leo mume wangu anaondoka tena kukaa kipindi kirefu. Kiukweli nililia sana, lakini siwezi kufanya lolote. Wiki moja tu toka mume wangu kuondoka, nilianza kujihisi hali yangu tofauti kwangu. Nilianza kuchagua vyakula kisilani cha ajabu. Ndipo mama mkwe aliamua kunipeleka hospitalini na majibu yalikuja mazuri, nina ujauzito. Mama mkwe alikuwa na furaha sana, lakini kwangu nilikuwa na maumivu sana. Nilitamani hizi taarifa angekuwa wa kwanza kuzipata mume wangu, lakini leo hayupo. Basi mzaa chema wangu alimpigia simu mume wangu, lakini hakuwa akipatikana. Nyie acheni tu, tulijaribu kila muda, lakini majibu yalikuwa yale. Hofu zilitanda kwenye familia. Tulipiga simu ofisini kwao, lakini wao wenyewe walikuwa hawaelewi chochote, lakini uchunguzi unaendelea. Nilizidi kuvurugwa. Ilipita miezi 3 bila simu ya mume wangu kipenzi, huku mimba yangu ikiwa na miezi 3. Hali ya mwili wangu ilianza kudhoofika, yani ni tafulani tupu. Nakumbuka siku moja tukiwa mezani tunakula, tulipigiwa simu na kupewa taarifa mbaya kuhusu mume wangu. Baba mkwe alianguka na kupoteza fahamu. Basi ilinibidi nichukue ile simu na kuweka sikioni, huku nikisikiliza upande wa pili unasema nini. Halo mzee, ndiyo kama hivyo tulivyokuambia, mwanao Edson hatuko naye. Tumechunguza na kubaini ndege aliyopanda ilipatwa ajali, hivyo hatukuambulia chochote. Nilipiga ukunga wa nguvu huku nikihisi uchungu, huku nikiita mama, mama, mume wangu, mume wangu, mama. Nitamwambia nini mwanangu mie? Mungu, kwa nini hukuniachia faraja yangu ukaamua umchukue? Kilio kilitanda ndani huku mama mkwe akiendelea kumpepea baba. Dada wa kazi alikuja kutusaidia kumtafuta Benson ili aweze kuja nyumbani. Haraka sisi tuliita mlinzi na kutusaidia kumchukua mzee na kumpeleka hospitali. Hali ya mzee ilikuwa mbaya sana. Nikimwangalia mama naye hajiwezi. Shemeji yangu alifika na yeye kushangaa nini kinaendelea. Basi tulimwambia ukweli wote, asikwambie mtu. Ndugu msikilizaji, hata wanaume wanalia. Kwa mara ya kwanza nilimuona Shem akilia kama mwanamke. Basi tulikaa hospitalini tukiendelea kusubiri majibu ya daktari. Tulikaa mpaka alfajiri. Mgonjwa wetu alipata fahamu zake, lakini mwili wake umepooza. Baba tunamtegemea leo yuko kitandani. Basi baba mkwe alikaa hospitali wiki nzima na mwisho aliruhusiwa kurudi nyumbani, huku sisi tukiomboleza kifo cha mume wangu. Alikuja mzee Vitalis, hakuonyesha kuwa hana huzuni. Muda wote alikuwa akitabasamu huku akizunguka zunguka. Nilianza kuwa na hofu na yule mzee. Nilikuwa nikimtazama muda wote, macho yetu yalipokutana aliachia tabasamu mwanana, yani alikuwa ajali kabisa. Nilinyanyuka na kumfata. Mzee, nini umefanya kwa mume wangu? Hakika utalipa kwa hili.
Vitalis aliniangalia kwa dharau huku akisema, huu ni mwanzo tu, utajuta kwa nini ulikuja kwenye huu mji. Alipomaliza kusema maneno hayo aliondoka huku akiniacha na maswali lukuki. Nilianza kurudia kauli zake, huu ni mwanzo tu, utajuta kwa nini ulikuja kwenye huu mji. Hakika nilianza kuogopa sana. Nilijiuliza mambo mengi sana. Sasa kwa nini afanye haya? Kama makosa ni yangu, na hii familia ina makosa gani? Haiwezekani. Hapa kuna jambo la hatari mbele yetu, na sisi tuishi kwa tahadhari. Sasa nitaanzaje kumwambia mama mkwe? Aisee, atanifikiria vibaya sana na kudhani ni chuki zangu na huyu mzee Vitalis. Basi tuliomboleza siku mbili. Hali ya mzee bado sio nzuri sana. Mama mkwe muda wote ni kilio. Mimi sio kwamba sikuwa naumia, lakini nilikuwa najikaza na hali yangu, sikutaka kuwa na heka heka. Pili, mimi ndiyo nilikuwa naiangalia familia yangu. Siku zilienda, tulisahau kuhusu Edson. Nikiwa na mimba ya miezi 6, baba mkwe wangu alifariki. Ni msiba mkubwa kwetu. Maisha yaliendelea. Mama mkwe wangu alikuwa akilia muda wote. Kiukweli msiba usikie kwa mwenzio tu, ukikukuta ni hatari tena, huku matukio yakifuatana. Japo tumeumbiwa kifo, na sisi iko siku tutakufa. Ilibaki miezi 3 tu ya kujifungua. Nilimwomba mama mkwe niweze kurudi kijijini kwetu kwa bibi nikajisikilizie, lakini mama alinikatalia na kudai kuwa nitamwacha mpweke sana. Lakini kwangu ilikuwa ni ulazima, maana kila mikoa ina mila zao pale tu unapokaribia kujifungua. Basi mama mkwe alikubali kishingo upande, huku shemeji yangu akiwa msimamizi wa mali zote. Kimya cha mzee Vitalis kilishangazwa na mama hakuwa akipiga simu wala kuulizia chochote, hata ukimpigia hakuwa akipokea. Tuliamua kupotezea huku mimi nikijiandaa kwenda kijijini kwetu. Zilibaki siku 2 tu za mimi kurudi kijijini. Mama mkwe wangu aliniambia mimi nitangulie na yeye atakuja hivi karibuni. Basi nilishukuru sana, niliandaliwa zawadi na pesa za kubadilisha mazingira ya kwetu. Mama mkwe alikuwa mwema sana kwangu. Siku zilisonga na mimi nilienda kwetu. Bibi yangu alifurahi sana kuniona mjukuu wake. Basi nilijitahidi kuboresha kwetu, sio haba, mazingira yalikuwa mazuri sana. Watu wengi walishangazwa na mabadiliko yangu, huku wambea wakimfikishia habari mama yangu. Siku moja nikiwa nimekaa zangu barazani, sina hili wala lile, alikuja mama na ndugu zangu na kuanza kunigombeza. Muone mtoto usiyekuwa na aibu wewe, unatuletea mimba, umeolewa wewe, halafu yamekushinda huko, ndio umejileta kwa mama yangu. Haya, kusanya vyako uondoke, usijaze choo. Si walianza kunivuta na kunishambulia kwa kipigo. Bibi alikuja na kuanza kupiga kelele. Watu walijaa nyumbani kwa bibi, huku wakishangazwa na tabia mbaya ya mama na ndugu zangu. Watu walianza kuwasema. Bibi yangu aliwataka watu watawanyike, maana jambo la kifamilia. Kweli watu waliondoka na kubaki sisi wenyewe. Bibi alianza kumsema mama na ndugu zangu, huku mama akilalamika kwa nini nimfanyie bibi maendeleo wakati nina kwetu. Hivi wewe mwanangu, una roho gani? Sina kuuliza wewe. Sio wewe uliotaka huyu mtoto afe. Toka nimeanza kuishi naye, wewe ulikanyaga mara ngapi kwangu? Au leo kukirekebisha hiki kibanda ndio uwe na choyo? Punguza roho mbaya. Basi mama, mbali na kuambiwa ukweli, alitaka mimi niondoke kwa bibi. Bibi aliingilia kati, mnataka mjukuu wangu aondoke, aende wapi? Kwani nyie nini hasa mnataka kwake? Mngekuwa waungwana, mngemjali toka yuko mdogo, mngepata kilicho bora. Leo amejitafuta kidogo na kuja kumrekebishia bibi yake, macho yamewatoka. Na nyie, bibi aliwageukia ndugu zangu, mama yenu si anawapenda? Ndiyo, si mnampenda? Ndiyo, kwa nini msifanye kumfurahisha na yeye mjengee? Si anawaona bora sana nyie na mko wengi. Huyu mmoja awatoe roho, acheni choyo na hila mbaya.
Mama alikuja juu. Mama, huyu ni mwanangu, ukumbuke. Watu wote tunamjua kweli, huyu ni mwanao, na watu wote wanajua huyu mtoto humpendi. Sasa vipi leo kwanza kimewaleta nini hapa kwangu leo? Haya, kwanza sitaki kuwaona, harakisheni muondoke, wapuuzi nyie, mrudi hapa mkiwa timamu. Bibi hakutaka kuwakwepesha, aliwafukuza mchana kweupe. Bibi alinigeukia na kuniambia, mjukuu wangu pole sana, usiwaweke moyoni wale ndugu zako wasiojielewa. Sawa sawa, kuna mahali wamekuumiza. Nilimjibu bibi, hapana. Lakini bibi alikuwa na hofu juu yangu, akizani wale washenzi wameniumiza. Basi maisha yaliendelea na miezi ilisonga. Ulibaki mwezi mmoja tu mimi kujifungua. Mama mkwe alinipigia simu hivi karibuni anakuja. Basi ilikuwa ni habari njema kwangu na bibi pia. Basi bwana, mama mkwe alikuja kijijini kwetu huku gari imesheheni makorokoro mengi sana. Walikuja na shemu wangu. Siku niliyomuona bibi alikuwa na furaha sana. Basi walinisindikiza kuingiza vitu ndani na muda wa stori ulianza. Nilielezwa mengi ya kuhuzunisha huku kampuni zetu kadhaa zikiwa chini ya mzee Vitalis. Jambo gumu lililoniumiza ni kuambiwa kuwa kuna mkopo ulichukuliwa kwao. Wao wanasema ni baba mkwe ndio alochukua, lakini kwetu ilikuwa habari mpya na ya kustua. Mioyoni mwetu tulibaki na maswali mengi sana, tusijue nini tufanye. Basi Benson alisema, shemeji, kwa sasa tuko kwenye wakati mgumu sana. Hapa ninavyokuambia, nyumba yetu iko hatiani kuchukuliwa, pesa hakuna, yani sijui itakuwaje. Shemu wangu, nilizidi kuvurugwa huku nikisema kimoyomoyo, mimi ndio chanzo cha yote, nifanye nini kuikomboa familia yangu? Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Sehemu ya 8 inafuata. Endelea kufuatilia simulizi yetu hii katika chaneli yetu ya YouTube ya Hazina ya Simulizi. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii tunapokuwekea. Bora Nisingezaliwa.